Yango paloka nini mbo nini?
Bonio.
Eh?
Tuko na mzee Mauchanga hapa.
Yango. Hi guys, my name is Edward Wekesa aka Okhwa Lupao. Usishtuke hiyo rumba imetoka wapi? Hiyo ni wimbo ya mwalimu wetu ambaye alikuwa anaipenda sana.
Mr.
Nitasemaje?
Nasong'o Sangura Mauchang.
Mahojiano.
Yeah.
Huyu ni mwalimu ambaye saizi kwanza jitambulishe majina yako.
Nasong'o Sangura Mauchang. La ubatizo ni Job Isaac.
Yes. Asante sana mwalimu. Good morning.
Asante. Good morning.
How are you?
Morning mwalimu.
I'm fine.
Okay, fine.
Good morning.
Yes.
Yeah.
Okay, thank you. Welcome to our show.
Thank you.
Okay, the next patient. Oh, you're not the patient. Okay. Oriena mwa mtai.
I'm okay.
Huyu anaitwa nani?
Kwa majina ni Frobizo Williams Mukhwana.
Asante sana. Kwa hivyo mnajua kazi yetu Okhwa Lupao Media. Tuko kila mahali, tunahakikisha tunaleta news. Leo we are glad to host one of the legend, the retired but not tired teacher.
Yeah.
Yeah.
The former Hututu teacher.
Teacher.
Mwalimu wa sayansi na
Science, CRE,
Social
CRE.
GHC.
study.
GHC.
Okay, mwalimu.
Yeah. Yeah.
Welcome once again.
Thank you.
Okay, mwalimu, please.
Thank you.
Wache niongee Kiingereza ama Kiswahili?
Any.
Just say ne, because I know you're a teacher, former teacher.
Yeah. Teacher, former teacher.
Yeah.
Okay, fine, thank you. Mwalimu, unaweza kuambia watu namna gani?
Yes, sir.
What is your experience outside there after retiring?
After retiring, I'm enjoying life.
Yes. Yes.
Why I'm enjoying, people are crying that it is difficult life, but with us who are born 1952, there is nothing like difficult here.
Yeah. Yes. Yeah.
It is ni mazoezi yenu. Wewe ukizoea kukula vizuri ndio utaumia.
Mazoezi yenu.
Lakini kama sisi tunaishi kwa kile ambacho kiko. Ukipata kidogo unakula unanyamaza.
Unaweza ambia wanafunzi wako, your former students, pupils, friends, your former colleagues, uko na miaka ngapi saa hizi?
Yeah. Saa hii miaka 72.
Miaka 72. Huyu mwalimu ako na miaka 72.
72.
Na kuna mwingine umefikisha miaka 50 unapika nduru magoti inakuuma. What is the secret behind?
The secret behind, don't engage in sexual.
Yes.
Kwa nini tuseme hivi? Kuna kitu inaitwa AIDS. Mnajua maana yake? Mnajua maana ya AIDS?
Ni ambia watu wetu.
Ambia.
Maana ya AIDS at after intercourse die slowly.
Slowly.
Yani AIDS, A stands for after, I intercourse, D die, S slowly. Kwa nini? Unapokuwa na mtu ambaye ana ukimwi, yeye atakuambukisha na itaenda polepole. Kifo chake kitaanzia hiyo siku ambayo nakuwa naye. Na ukienda kwa matibabu kupimwa, si kama leo ni tarehe 24, watakuambia kuja tarehe 24 ya mwezi wa pili. Mwezi wa pili ukifika tarehe 24 ukienda, watakuambia kuja mwezi wa tatu tarehe 24. Na ukifika tena watakuambia kuja tarehe 24 Machi.
Yes.
Hii inatambulika baada ya siku 90.
90 days, yes.
Na ikitambulika hakuna kutoka, kwa sababu hiyo kitu virus inataka tu damu. Ikiingia kwa damu hapo unapata. Ndio naona wanawake hawana nini zaidi. Kwa sababu wewe ukiwa na mwanamke baada ya dakika 3 hiyo kitu yote inatoka kama amemwekelea. Na mwanaume haiwezi. Ndio naona si naambukizwa kwa urahisi. Yeah.
Okay, hayo imekuwa ni mambo ya mwalimu, mambo ya afya, lakini kuna mambo ambayo nataka kumuuliza.
Yeah.
Mambo ya CBC inasumbua wazazi na walimu kwa sababu hakuna hata mtu mwenye alifundishwa mambo ya CBC kwa college.
CBC. Yeah.
Sasa hizi as we are talking now.
Hakuna. Hakuna.
What is your advice to parents and teachers?
With me, I read yesterday part 2 on the newspaper.
Yeah. Yeah. Yeah.
Machogu himself says he does not know the meaning of competence-based curriculum.
Yeah.
Parents are also crying. So even they have advised the minister to remove standard 6 or grade 6 because the examination is conducted, but the results are local.
Yeah. Yeah. Local, yeah.
Yeah, they don't produce for someone to go somewhere.
Yes.
So the competence-based curriculum is not known. Uhuru started it and he himself does not know, or even the Kenya government does not know where Uhuru started.
Yeah.
Mwenyewe alisomea wapi na ana degree ya nini?
Ya nini?
Unajua alipoanzisha ni kwamba hii kitu competence based curriculum, wewe ukiwa na pesa, so unaona hata kwa ripoti yake mali mtoto hawezi kusoma, wanasaisha tu.
Wanasaisha tu.
Mahali mtoto hawezi kusoma na mahali anasoma wanaangusha.
Wanaangusha.
Wewe mzazi utafikiri huyu mtoto wangu is the best kwa sababu amesahihisha kila mahali, na huyo ndio anaonekana ni mjinga. Unaona?
Mjinga.
Yaani kwa wazazi watafikiri mtoto wake ndiye mzuri. Haya, wewe ukipeana 10,000 kwa mwalimu, mtoto wako ataenda.
Yeah.
Akifika mbele atapewa aende kwa university apate degree, lakini hiyo degree haitakuwa na maana.
Yeah.
Kwa nini?
Okay.
Practically that person does not any. Haya, simply telling.
Yeah.
Unajua walisema talent. Wewe mtoto wako atakapo qualify under CBC kwa kucheza mpira, nani atamwandika? Na mtakuwa watu milioni 10. Kwa kuimba tu, wewe utakuwa with talent ya kuimba, nani atakuandika? Inamaanisha walitaka matajiri waendelee na watu masikini wawe nyuma. Kwa nini? Mtoto wako ataenda kuimba kwa sababu hataki vitu vigumu, na anapoendelea mbele hakuna mtu atamwandika, watatoka milioni 10 wa kuimbaji, na nani atakuandika? Haya, ndio naona Wakale sasa they have broken a record in the whole world. Kwa nini? Kalenjin hao hawaendi na timu. Mchezo ambao Mkale anafanya anaenda peke yake kama 3000 meters, anakimbia maili 42.
Individual.
Wewe huwezi. Kwa nini? Yeye anataka akule peke yake. Yeye Mkale hawezi kuenda hii mbio za 400 by 4. Hiyo ni ya kampuni mmoja, akianguka mtakuwa mmeanguka. Yeye huenda tu long range marathon. Kwa nini? Anataka kila ambacho anapata peke yake, na sifa inaenda kwa. Lakini sisi kama Waluhya nataka kila kitu timu ati Leopard. Nani ameandika kwa Leopard mtu?
Hakuna.
Kampuni kama Nzoia, sio timu ilikuwa inafanya vizuri. Saa hii haiko kwa sababu wanapika watu na waenda na
Mwalimu, due to public demand, because we are short of time.
Yes.
Short time.
Na umeambia watu mambo mazuri sana. According to your view, you've just said here that competence-based curriculum is a scam because it favors the rich people.
Competence based is scam The rich, yeah.
But what about the poor?
They will go fail because most of them will go out, but the job is not there. The few that were chosen are the ones who will go, and those are rich people.
Yes.
Kwa sababu wewe kama Mluhya huwezi kutaka, hutaki hesabu, and that gives you engineering. Wewe hutaki chemistry, and that is what we call medical doctors.
Medical.
Kukimbiza ndege lazima uwe mathematician, na wewe hutaki, unataka uende uimbe, uende ucheze mpira. Ndio naona stadium ziko zinajengwa. Waluhya muende huko wengi, sio? Na watu werevu watacheka kwa sababu hawatajenga stadium Kiambu. Hao wanataka ama Wanandi, stadium itakuwa moja tu ya Iten ya kukimbia mbio mrefu ambayo wewe Mluhya huwezi. So in the future only those ones who will get the few jobs are those ones who have learned mathematics, sciences. Eh? Wewe umeimbia kuimba, nani atakuwa?
Asante sana mwalimu. Naona wewe uko na mambo mengi.
Sasa mimi niko na swali mwalimu.
Yeah.
Mimi najua nilikuwa mwanafunzi wako, lakini mimi ni wa juzi hapa, si ndio?
Wow.
Mimi nataka unitajie tu wale walimu vigogo wenye umecheza nao kwa hii mchezo wa walimu within Bukembe East Ward. Unajua kuna watu hawaelewi.
Hawaelewi. Sisi, mimi nilipoanza kufundisha 1975, watu ambao walikuwa wanatoka Bukembe walikuwa tu watatu. Mimi na kuna Patrick Kunania Lusakili Omumuna na Madam Jennifer Munuya Omumuna pia, tukaanzisha Ututu Primary.
Yes.
Na hapa tulipokuja Bukembe tukawa na Joseph Barasa hapa, tukawa na mwalimu Fares Wekesa hapo, tukawa na mwalimu Evans Nyongesa hapo na wengineo kama John Simiyu hapo.
Okay.
Na sasa wote tumeretire.
Yes.
Mwalimu, asante. Huyu alikuwa your former pupil.
Yeah.